Ni siku ya pili ya wiki ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka tele, na asubuhi ya leo vile Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki na uhai, umeweza na kumwomba ukaweza na kumshukuru, maana ni kwa nguvu zake. Ingekuwa ni nguvu za mwanadamu, mtazamaji wangu mpendwa, hakika wengi hatungeamka, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kila wakati ametupangia mema, anatuwazia mema, mipango yake yani ni myema mbele ya maisha yetu, juu yetu. Tumshukuru yeye tu peke yake, tujipeane mbele zake ili akaweze na kututangulia kwa yote ambayo tutakuwa tunayafanya kwa siku ya leo. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kufika, yuko hapa tayari kabisa. Mwenyezi Mungu ameweza na kumuandaa ili akaweze na kutunyunyizia baraka kupitia neno lake ambalo anaenda kutuletea. Nami ni kuwapa kukaribisha na kukwambia kwamba karibu sana tukaweze na kuendelea na kuinuliwa pamoja, kubarikiwa pamoja, kuendelea na kuongezewa matumaini kupitia neno la Mwenyezi Mungu pamoja. Mtumishi ambaye tuko naye ni Pastor Everlyn Josphat kutoka kanisa la ABC Kikawani Iveti Pastorate. Karibu.
Naomba kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ujambo? Nami pia si jambo. Naomba ili tukaweze kuomba kwa ajili ya wazo la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twajongea mbele ya kiti chako cha enzi kukushukuru, kulihimidi na pia kulitukuza jina lako, jina ambalo linastahili sifa zote, uketipo mahali palipoinuka sana. Kwa ajili ya asubuhi ya leo ambao umetujalia kuwepo, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya haya yote. Pokea sifa na utukufu mchana mzima, tuomba ukatulinde na hata mpaka ifikapo jioni tukiwa wazima tutakushukuru. Asante kwa ajili ya wazo lako la siku ya leo uliloliweka kinywani mwangu. Nipe kunena na usemi wako ukiisha, nipe kunyamaza, ili Roho wako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu na mkufunzi ndani ya maisha yetu. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo ambako pia ametulinda na ametuwezesha kuweza kuamka asubuhi ya leo. Wakati ulipoamka asubuhi ya leo, najua ya kwamba ulimshukuru Mungu kwa sababu si jambo la kawaida kuwepo asubuhi na kila siku kuwepo, tukijua ya kwamba wengi wamepumzikia kazi nzito ya ulimwengu huu. Na kumbuka jana asubuhi tuliweza kuweka mambo matatu katika maombi ya kutilia maanani katika maombi. Siku ya leo pia naomba ili tukaweze kuyazungumzia mambo mengine matatu katika maisha ambayo Mungu anayadai kutoka kwako. Mambo matatu ambayo Mungu anayaomba kutoka kwako yatatoka katika kitabu cha Mika kifungu hicho cha 6 mstari huo wa 6 hadi huo wa 8. Mika kifungu ni cha 6 mstari wa 6 tufike mstari huo wa 8. Biblia inasema ya kwamba nimkaribie Bwana na kitu gani, na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na dama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? He Bwana, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni wazo ambalo naomba likaweze kututia nguvu, kwa sababu kila uamkapo, kila utembeapo, kuna mambo Mungu anayadai kutoka kwako, na haya mambo yakitendeka kwako, hata ombi lako unaloliomba kila siku Mungu yu mwaminifu, Mungu yu mkarimu na atalitenda. Jambo la kwanza, Mungu anasema Mika alijiuliza swali. Alijiuliza, mimi nitaenenda mbele za Mungu na sadaka za kuteketezwa, ama nitatoa uzao wangu wa mwili wangu, ama nitatoa nini chochote kile ambacho kitampendeza Mwenyezi Mungu? Mika akawa anajiuliza hayo maswali. Lakini katika kufikiria kwake akaona hayo mambo yote hayatampendeza Mungu na hayatakuwa mazuri kwake Mwenyezi Mungu. Hivyo akageuka na akasema ya kwamba amekumbuka kuna mambo haya matatu ambayo anastahili kuyafanya kila siku, hamkapo, atembeapo na hata alalapo. Jambo la kwanza amesema ya kwamba Mungu anadai kutoka kwake kutenda haki. Mungu huwapenda mtu yule ambaye anatenda haki, anatendea wenzio haki, anatenda haki hata mbele za Mwenyezi Mungu. Unatenda haki ukiamka, unatafuta tu kajambo kamoja, hata si mambo mengi, jambo moja tu utende haki mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu atapendezwa na Mungu atafurahia. Na hiyo kutenda haki imekuwa ni kama changamoto kwa Wakristo wengi na wanadamu wengine wengi ambao si Wakristo pia. Lakini Mika akaona ni heri jambo la kwanza atende haki. Na kuomba mpendo mtazamaji wa Undugu TV, unapoamka kila siku tafuta jambo moja tu utende haki. Hata kama utamtendea jirani yako, hata kama utamtendea yeyote yule Mungu atakaye kuonyesha, mtendee haki. Jambo la pili, Mungu anadai kutenda mema siku zote. Yaani kama kuna jambo ambalo ni ngumu kwa watu wengi ni kutenda mambo mema, na ni kutenda mema kila siku, na ni kutenda mema siku zote. Kwa sababu hakusema utende mema leo na kesho usitende mema. Tenda mema siku zote. Wakati unapotenda mema na uenende zako, baraka zitakufuata. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ninakuomba ili uweze kutafuta kutenda yaliyo mema kwa watu wote. Hata wanaokutendea mabaya usiwalipe kwa mabaya. Hata wanaokufikiria vibaya usiwalipe mabaya. Hata kila wakati wanaokusengenya, wengine wanakusema, wengine wanakuona hufai, usiwahi siku hata moja kutokuwatendea mema. Jaribu kuwatendea mema na hayo mema yatakufuata. Wengine hata ukiwatendea mema hawaoni. Unatendea mtu mema anaona ni kama unajifanya, ni kama unataka kujionyeshanisha kwake. Jaribu kutenda mema tu, mema tu, na mazuri yatakufuata. Unaweza kuwa kuna ombi uliomba miaka nyingi sana na unaomba Mungu aweze kukutendea. Jaribu utende mema. Tendea mtu mmoja tu wema, na ukimaliza kutenda huo wema, utaona yale mengine ambayo uliyaomba yakitendeka. Huenda maombi yetu mengine huwa yazuiliwa kwa sababu ya kutotenda mema. Na hata wengine tunatenda mema na ni kama unajishuku. Usiwe na shaka na usijishuku. Ukitenda mema, wewe nenda zako. Wengine unatenda mema, lakini wakati ambapo umemaliza kutenda mema, unapata mwingine ni kama ameona umetenda lile ambalo ni mbaya zaidi. Hilo lisikufunje moyo. Hata kama uko hali ya chini, hata kama una hali ya chini kabisa ambayo watu wanasema ni hali ya chini kabisa, huwa sitaki kutumia neno maskini, ni hali ya chini. Si hakuna maskini dunia hii, sisi wote ni matajiri. Hata kama uko hali ya chini, tenda mema, tendea mtu mema tu, na hayo mema yatakufuata nyuma. Jambo la tano linasema ya kwamba ni kutembea na Mungu siku zote. Wakati mwingi huwa tunashindwa na kutembea na Mungu tu. Nikiwa mtoto, kuna siku ambazo tulikuwa tunafanya yale mambo tunasemanga ni kama play ama ni kama onyesho fulani tu la kawaida kanisani, tunatengeneza. Tukatengeneza ka skit kamoja kalikuwa kanasema ya kwamba kuna mwenye anaendesha gari na kuna wale wenye wamepanda kwa gari. Alipoendesha gari kidogo akafika hapo mbele akakutana na mtu akasema, wewe Yesu rudi pale nyuma alafu tuendelee na safari, huyu mgeni wangu akae hapa mbele. Aketi mbele.
Kaendelea akasonga songa hapo mbele, akapata mwingine. Akamwambia, wewe Yesu, songa songa hapo kando ili huyu aingie, msongee tu. Akasonga. Mwingine watatu akaingia, akasongewa. Wanne akaja, sababu gari inabeba watu wanne. Wanne akaingia, akaambia Yesu, we Yesu, wacha tukutoe urudi hapa nyuma kwa boot na huyu mwingine aingie tu, kwa sababu hatuwezi acha watu hapa kwa njia. Wakiendelea endelea, akaona mwingine, akasema, wewe Yesu, acha tukuacha hapa kidogo, huyu mwingine apande ili tuweze kuendelea na safari. Huyo mwingine, huyo mmoja akapanda na Yesu akaachwa. Waliposonga songa kidogo, gari ikafanya ajali. Huyo mtu akasema, ai, na kumbe hata afadhali tungeendelea tu na Yesu, afadhali singemtoa Yesu kwa gari, atungepata mabaya haya yametokea. Ni kumaanisha nini? Wakati ambapo hauenendi pamoja na Mwenyezi Mungu kila wakati, kila saa, mambo yako mengine yataenda kombo. Mambo mengine yako yataanza kuharibika na utaanza kujiuliza, kwani mimi nilimtendea Mungu nini? Hakuna chochote ulichomtendea Mungu kibaya, ni vile hauenendi na Mwenyezi Mungu. Enenda na Mwenyezi Mungu kwa mabaya, kwa mazuri, kwa magumu, kwa mapito yaliyo mazito, kwa chochote kile ambacho kimekuja kwako, enenda pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakati unapoenenda na Mwenyezi Mungu, wakati mwingine atakutetea. Wakati unapoenenda na Mwenyezi Mungu, ataona hali yako ikiwa mbaya sana na atakusaidia, kwa sababu hujai muacha Mungu, haujai muacha Mungu hata siku moja. Na ni ombi langu na ni matumaini yangu, tutatembea na Mungu siku zote. Kwa hivyo tafuta kutembea na Mungu. Tembea na Mungu. Asubuhi ukiamka, ambia Mungu, naomba kuenenda pamoja nawe. Mungu, naomba kutenda haki. Mungu, naomba kutenda yaliyo mema. Na haya mambo matatu, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, yatafungua mibaraka zako, yatakufungulia baraka zako zote, kwa watoto, kwa jamii, kwa kijiji, kwa kanisa. Mungu atafungua milango ya baraka. Kwa hivyo naomba hayo mambo yote matatu tuyatilie maanani, na siku zote Mungu atakuwa pamoja nasi asubuhi, jioni, mchana, hata usiku. Mungu atakuwa pamoja nasi. Tenda hayo matatu peke yake, mengine utayaona kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atubariki na awe pamoja nasi mchana mzima, na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo umekuwa mwaminifu kwetu na umekuwa Mungu wetu. Kwa wote ambao ni watoto wako, maana umesema ya kwamba tukuite Baba, nasi utatuita watoto, utatuita wanao, na utatutendea sawia na mapenzi yako chochote kile ambacho tutakiomba kwako. Tunakushukuru kwa ajili ya wazo la siku ya leo ambalo limetutia nguvu, limetia mpendwa mtazamaji wa Undugu TV nguvu kwa ajili ya maisha haya yaliyo na mambo magumu sana. Baba, tunakuomba mambo matatu tukaweze kuyatilia maanani na tukaweze kuyafanya: kutenda haki siku zote, kuenenda pamoja nawe siku zote, na hata pia kutenda yaliyo mema na yaliyo mazuri kwa watu wote. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayadai kwetu wakati ambapo tunaishi katika uso wa dunia. Tumejua kuna mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu anayadai kwetu ili tukaweze na kuwa kamilifu mbele zake, akaweze na kutuangalia na kusema kwamba hakika huyu ni mpendwa, hakika huyu ni mtoto wangu ambaye ninampenda, ninamtunza kila wakati. Jambo la kwanza ni kwamba wakati ambapo Mungu anadai tukaweze na kutenda haki kila wakati, ukitenda haki hata Mwenyezi Mungu ataweza na kukufurahia. Jambo la pili, tukaweza na kutenda mema siku zote. Mema siku zote. Tendea yule mwingine mema, mbariki. Mwenyezi Mungu anaona hayo yote, pia naye ataweza na kukubariki. Na tumeweza na kuona kwamba jambo la tatu ni kutembea pamoja naye. Hakika ukitembea pamoja na Mwenyezi Mungu utaweza na kuhisi kwamba uko mahali ambapo panastahili. Uko na yule ambaye anakulinda, yule ambaye anasimama ni kwa sababu yako, yule ambaye anakutetea, anaongea kwa niaba yako, yani anakupigania kwa mambo mengi, ambayo mengine hata hauyajui kabisa. Huyu Mungu ukikubali kutembea pamoja naye, maana anadai ukaweza na kutembea pamoja naye, hakika hata watu ambao wanakuzingira, watu ambao wanakuona kila wakati, hakika wataweza na kufahamu na kujua kwamba huyu ndugu, huyu dada huwa anatembea pamoja na Mwenyezi Mungu. Tukiweza na kuzingatia hayo mambo matatu, hakika wema na fadhili hazitaweza na kutoka juu yetu. Pastor Everlyn, asante sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwako mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema. Bwana Yesu akaweza na kutembea pamoja nawe, akaweza na kukubariki, na hakika ukaweza na kukubali kutembea pamoja naye. Bye bye.